Papa Sixtus wa Tano kunako mwaka 1585 alianzisha hija za kitume zinazotekelezwa na maaskofu jimbo mjini Vatikani walao kila baada ya miaka 5, yaani Ad Limina Apostolorum Visitatio, na kwa kifupi Ad Limina. Kwa busara yake ya kichungaji akaamuru maaskofu wote Katoliki kutembelea mjini Vatikani walao kila baada ya miaka 5. Hii ni nafasi ya kutembelea na kusali kwenye kaburi la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, kukutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu pamoja na kutoa taarifa ya maandishi kwa Baraza la Kipapa la Maaskofu kuhusu mwenendo mzima wa maisha na utume wa kanisa katika jimbo husika. Ni fursa pia ya kujadiliana na wakuu wa mabaraza ya kipapa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo Yesu kama sehemu ya ujenzi wa kanisa la kisinodi. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema katika kanisa hili la Kristo Yesu, kuhani mkuu wa Roma aliye mwandamizi wa Mtakatifu Petro, ambaye Kristo Yesu alimkabidhi kondoo na wanakondoo wake ili awachunge, kwa agizo la kimungu amepokea mamlaka ya juu kabisa, kamili na yanayojitegemea na ya jumla kwa ajili ya huduma ya roho za watu, yaani cura animalum. Hivyo basi, kwa kuwa amewekwa kuwa mchungaji wa waamini wote, ili kukuza manufaa ya wote na ya kanisa zima na pia ya makanisa mahalia, anashika mamlaka ya juu ya kawaida ya juu ya makanisa yote. Kwa upande mwingine, na maaskofu wamewekwa na Roho Mtakatifu kuwa waandamizi wa mitume kama wachungaji wa watu pamoja na Baba Mtakatifu, na chini ya mamlaka yake wanao utume wa kudumisha kazi ya Kristo mchungaji wa milele, kwa sababu Kristo Yesu aliwapa mitume na waandamizi wao agizo na mamlaka ya kuwafundisha mataifa yote, ya kuwatakatifuza watu katika ukweli na kuwachunga. Ni katika muktadha huu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuanzia ya Dominika ya tarehe 14 Mei hadi tarehe 21 Mei 2023 wanafanya hija ya kitume Ad Limina Apostolorum Visitatio, kwa kifupi Ad Limina, inayofanyika kila baada ya miaka 5. Maaskofu Katoliki Tanzania ambao wamegawanyika katika makundi makuu mawili chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, pamoja na Askofu Flavian Matindi Kassala. Pamoja na kutembelea mabaraza mbalimbali ya kipapa, maaskofu pia wataadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu, Casa San Juani de Avila, kanisa kuu la Mtakatifu Yohane wa Laterani, kanisa kuu la Mtakatifu Paulo nje ya kuta za Roma. Jumatano tarehe 17 Mei 2023 maaskofu watautembelea ubalozi wa Tanzania nchini Italia alikukutana na kuzungumza na Mheshimiwa Balozi Mahamudu Thabiti Kombo pamoja na wafanyakazi ubalozini hapo. Ijumaa tarehe 19 Mei 2023 Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ataongoza ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, na baadaye maaskofu Katoliki Tanzania watakutana kwa faragha na Baba Mtakatifu Francisco. Jumamosi tarehe 20 Mei 2023 maaskofu Katoliki Tanzania watajichimbia kwa faragha siku nzima ili kufanya tafakari ya kina juu ya hija yao ya kitume mjini Vatikani. Tafakari hii itaongozwa na Opera della Chiesa. Dominika tarehe 21 Mei 2023 Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania litakutana na kuzungumza na Umoja wa Watanzania wa Katoliki wanaoishi nchini Italia. Lakini kabla ya mkutano huu, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ataongoza ibada ya misa takatifu itakayoadhimishwa kwenye Chuo Kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Paulo majira ya saa 5 kamili za asubuhi kwa saa za Ulaya.